Haleluya! Hii ni Tukui TV, yaani tubuni na kuiamini Injili, inawaletea mfululizo wa mahubiri mbashara ya neno la Mungu. Endelea kufuatilia, kusubscribe na kushare ili sote tubarikiwe na ujumbe huu umfikie kila mmoja, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi kwa siku sita na akatawala katika ardhi yake. Naam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pasina kupoteza muda, niweze kumshukuru mhadhiri Steven Mfungo Pepo ambaye amekuwa akituongozea vipindi hivi toka tunaanza mpaka sasa. Na basi nipende kuwakaribisha wote wakazi wa Mwanadilatu na viunga vyake. Wewe ambaye uko nyumbani au uko dukani au uko sehemu yoyote unasikiliza sauti hii, nikualike katika swali makini, na kama kuna kitu ungefuatilia ni hili swali la leo, kwa sababu kupitia hili utaweza kubainisha kipi nifate na kipi nisifate. Swali ambalo liko na ni mada ambayo tutaenda nayo ni swali inauliza, je, ni ipi dini ya mitume na manabii? Wakati naenda kuitambulisha hii mada ili ikae vizuri, ninaomba unisikilize vizuri. Wakati tunapouliza ipi ni dini ya mitume na manabii, tunaweza tukajiuliza kwa lugha rahisi, manabii wote, mitume wote ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma, je, walikuwa wa dini gani? Na kwa lugha nyingine tungesema kama leo Nabii Musa angetokea katika dunia ya leo, angeenda kusali wapi? Au angeenda kuswali wapi? Na kama ni kanisani, angeenda kanisa gani? Maana utakuta kuna TAG, kuna KKT, kuna Sabato, sijui kuna nini, kuna nini, na makanisa yamejaa. Yaani ni sawa na sambusa zinazouzwa ni nyingi, makanisa ni mengi. Angeenda kanisa gani? Na makanisa yote utakuta hayaelewani. Mchungaji wa kanisa hili hawezi kwenda kuongoza ibada ya kanisa lile. Padri wa kanisa hili hawezi kuongoza ibada ya kanisa lile, hazielewani. Sasa manabii wangekuja leo, wangeenda kusali wapi? Hivyo hivyo napo tukiingia kwenye umati Muhammad, je, kama manabii wangekuja, kama wangeenda kuswali, wangeenda Shia, wangeenda Suni, wangeenda Ahmadia, au wangeenda wapi? Maana kwenye madhehebu yamejaa. Sasa kama iko hivi, swali tunajiuliza, manabii wote walikuwa wa dini gani? Na tukitaka kupata hizi habari tutazipata wapi? Ninaomba nipate msomaji mmoja wa Biblia, na ikibidi nikusogea hapa ili niwe na kuona, maana kile kitu ambacho sikioni huwa siamini. Hiyo uelewe kabisa. Inabidi nione, nisipokiona kwa macho basi nione hata kupitia maandishi. Mungu akubariki sana. Swali tunajiuliza, hivyo vitabu vyote viko mhadhiri hapa. Alafu tuende kwenye mada ya leo. Tunataka tujue ili kufahamu hizi habari tutaweza kuzipata wapi? Nisomee kwa Isaya 34:16. Nipe habari.
Isaya 34
aya yake ya 16. Tunatakiwa tupate wapi hizi habari ili tuweze kufahamu? Niwaishie hapo.
Isaya 34 aya 16. Maandiko matakatifu yameandikwa.
Inasemaje?
Tafuteni katika kitabu cha Bwana Mkasome.
tukafanyeje? Weka kituo. Kumbe jambo la kwanza tutafute katika kitabu cha Bwana na tukasome. Tutasoma Biblia. Jambo la pili, tutafute na wapi tena? Qur'ani 42:10. Nipe habari.
Mkihitilafiana.
Mkihitilafiana
katika jambo lolote,
katika neno lolote,
rejeeni,
turejee
kitabu cha Mwenyezi Mungu Na hadithi za Mtume.
na nini? Tutasoma vitabu hivyo, tutasoma Qur'ani Mujibu wa hiyo aya ndani ya Qur'ani inasemekana ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini tutaangalia Qur'ani, tutasoma na hadithi za Mtume.
Naam.
Maana tumekaribiana katika jambo moja. Ndugu yangu wewe nisikiliza, naomba unisikilize vizuri kwa makini. Ukiingia kwenye vitabu hivi viwili, ukaingia kwenye Biblia Takatifu, Biblia Takatifu utakuta imetaja kuanzia Nabii Adamu mpaka mitume wa Yesu Kristo, wote walikuwa Wakristo.
Amin.
Ukiuliza Biblia, na wewe ukienda kufanya uchunguzi utakutana na hicho kitu. Biblia inasema manabii wote kuanzia Nabii Adamu mpaka mitume wa Yesu wote walikuwa Wakristo. Lakini usiishie hapo, nenda kasome Qur'ani nayo ikawa itakwambia hivyo hivyo, kuanzia manabii wote Adamu mpaka Mtume Muhammad, wanasema ni mtume wa mwisho, nao wote walikuwa Waislamu. Hapo ndipo utajua kuna kuchanganyikiwa. Hapo sasa kuna haja ya kuuliza vitabu, vitabu vinasemaje? Kwa sababu haiwezekani hao manabii walikuwa wanachanganya, leo msikitini, kesho kanisani. Haiwezekani, hawawezi kuwa vuguvugu. Lazima kuna dini waliokuwa nayo, na hiyo dini ndio tunataka tujue ni dini gani. Lakini kabla ya kuanza, ninaomba nikwambie maana ya neno dini ni nini. Dini ya mitume na manabii ni ipi? Lakini dini ni nini? Maana hili neno sio la Kiswahili, ni neno lenye asili ya lugha ya Kiarabu linalomaanisha nini? Nichukulie Qur'ani 3:99, nipe habari.
3:99.
Suratul Imrani.
Suratu Imrani inasema,
Dini maana yake dini ni nini? Maana ya neno dini ni ipi?
Inasema
Nisomee hapo.
Inasema sema,
Sema Mtume,
enyi mliopewa kitabu,
enyi mliopewa kitabu cha Qur'ani,
kwa nini mnawazuilia watu?
Hii inaongelea wale waliopewa Biblia. Enyi mliopewa kitabu cha Biblia, kwa nini mnawazuilia watu
katika dini,
katika dini,
yaani mabano njia.
Kumbe neno dini maana yake ni njia.
Njia.
Neno dini kwa Kiswahili ni njia.
Njia.
Tufurufu 16:125 Qur'ani.
16 Alfasi Qur'ani iliyotafsiriwa na Sheikh Alfasi.
Nipe Sheikh Abdalla Saleh Farisi 16:124.
16:124 inasema, 125 inasema, Baruani au Farisi?
Soma 125. Farisi.
Inasema hivi, na waite watu,
Uwaite watu, anaambiwa Mtume Muhammad awaite watu.
Naam. Katika njia ya Mola wako.
Katika njia ya nani?
Mola wako.
Haiwezekani Muhammad kuwaita watu kwenye njia, huwezi kuniambia alikuwa barabarani.
Hapana.
Alikuwa anawaita watu waje kwenye dini ya Mola wake.
Naam.
Kwa hiyo njia ni dini.
Naam.
Na tukienda sana utasikia leo kila ikiazimiwa adhana, Allahu Akbar, mtu anaingia msikitini, utasikia lazima aanze na maneno yafuatayo: Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Alafu nasikia amin. Unaelewa maana yake nini? Ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Tunataka tujue hiyo dini iliyonyoka ni ipi? Kwa tunataka tujue leo. Sasa funika Qur'ani, tumepata maana ya neno dini ni njia. Fungua Biblia. Biblia nayo mtaalamu wa mithali Bwana Mafumbo ndani ya Biblia Anaitwa Nabii Suleimani, mtaalamu wa hekima aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Anatuambiaje? Nisomee Mithali 14:12.
Mithali 14:12.
Ehe.
Biblia inasema,
Inasemaje?
Inasema hivi, iko njia ionekanao kuwa sawa machoni pa mtu,
Ehe. Tuachane na njia, tuweke dini. Iko dini inayoonekana kuwa sawa kwenye akili za mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Mwisho wake ni dini ya kufa. Yaani ni dini inaonekana sawa kwenye akili za mtu, lakini inaelekea kwenye kukuua na kupeleka jikoni, motoni. Yaani nikisema jikoni inamaanisha kwenda kuungua. Sasa leo tutajua dini ya mitume na manabii ni ipi. Biblia tuambie, manabii walikuwa wa dini gani? Kwanza nichukulie kitabu cha Yohana 14:6.
14:6 Yohana. Maandiko ya matakatifu ya Mungu yanasema, Yesu akamwambia,
Inasemaje? Yesu anaanza kujitambulisha, anasemaje?
Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Kwenye njia weka dini, ni habari.
Mimi ndimi dini, kweli na uzima.
Mimi, Yesu anajitambulisha leo, mimi ni dini, tena sio hivi hivi, ya kweli na ni ya uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia.
Huwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima upite kwa Masihi Isa.
Amin.
Mwisho wa kunukuu. Sasa tumuulize Yesu, wewe unasema wewe ni dini, hii dini yako ni ulianzisha lini? Waebrania 12:2.
Waebrania sura ya 12 Aya ni ya pili.
aya yake ya pili. Ehe.
Walimu, maandiko matakatifu yameandikwa.
Ni habari.
Yanasema hivi.
12:2 Waebrania.
Inasema, tukimtazama Yesu,
Ehe. Tukimtazama Yesu
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Kumbe mwanzilishi wa dini ya Ukristo ni nani?
Ni Yesu mwenyewe.
Yesu mwenyewe
ambaye kwa ajili ya furaha.
Ishia hapo hapo. Mwanzilishi tumeshapata.
Amin.
Anajitambulisha. Sasa swali, wewe Yesu ulianzisha lini? Ufunuo 1:18. Nisomee 1:8 Ufunuo.
Ufunuo 1:8. Biblia inasema, Inasema hivi, na aliye hai.
Nipe habari. Ehe. 1:8 Ufunuo.
1:8. Mimi ni Alfa na Omega.
Yesu anasema mimi ni Alfa na nini?
Na Omega.
Na Omega.
Mwanzo na mwisho.
Kumbe yeye ni wa
mwanzo
na alianzisha
mwanzo
na atakuja kutimiza Kwa hiyo ni mwanzo na Imekaa sawa.
mwisho. mwisho. Amina.
Sasa twende vizuri. Tumepata mwanzilishi wake ni Yesu Kristo. Sasa wewe Yesu, watu wa dini yako wanaitwa watu gani? 9:41 Marko.
Marko sura ya 9
aya 41, nipe habari.
Aya 41 Biblia.
Hii dini yako wewe Yesu, wanaofuata ni akina nani? Nipe habari. 9:41.
41 imeandikwa, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwa
wa Kristo.
Akiwa mmoja anaitwaje? 4:16 Petro wa kwanza.
4
16.
Katika Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wake ni wa 16.
Mwalimu hapa hutapumzika.
Inasema hivi, Lakini ikiwa
Nipe habari. Lakini ikiwa
kwa sababu ni Mkristo,
kwa sababu ni
Mkristo.
Weka kituo.
Amina.
Mume akiwa mmoja anaitwa
Kristo,
wakiwa wengi wanaitwa
Wakristo,
wanafuata
Kristo.
Sasa ngoja nikuelekeze kidogo. Unajua kuna watu watainuka na maswali. Wapi Ukristo ni dini? Ngoja nikwambie. Ukristo kwa akili zetu hizi, na nitakukubalia, si dini. Narudia vizuri, utanielewa vizuri. Ukristo sio dini. Ukristo ni tabia. Mfano, nataka nikutolee vizuri. Kuna Tanzania ni nchi, sawa? Lakini kuna Utanzania. Utanzania ni tabia za Watanzania.
Amina.
Tuko sawa eh?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hata Uislamu neno halisi ni Islam. Uislamu ni tabia ya Islam. Hata kitu chochote kinachoanza u, mfano pendo, upendo, si unaona eh? Hiyo vitu sasa utaikuja tu kumbuke, Kristo ni dini. Kristo ndiyo dini, wafuasi wake wa Kristo. Hiyo imekaa sawa?
Ndio.
Sasa wanayeamini kuwa ni Mkristo, akiamini hivyo na akaitwa Mkristo, anatakiwa afanyeje? Maliza hapo.
Katika Petro wa kwanza sura ya 4 16 anamalizia anasema,
16. Hapo hapo maliza.
Asione haya,
Asione haya kama ni Mkristo,
bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Ukiitwa Mkristo usio unaona hilo, mtukuze Mungu kwa jina hilo.
Amina.
Tena ni jina zuri. Biblia inasema ni jina zuri. Yakobo 2:7.
Yakobo sura ya 2 Biblia inasema hawalitukani jina lile zuri mliloitwa.
aya yake ya 7. Hawalitukani Wakristo wale ambao ni Wakristo kweli kweli, hawalitukani jina la wale lile zuri waliopewa Wakristo. Hata wewe ni mcha Mungu, huwezi kulitukana hili dini, hili jina, maana ni jina zuri na tumeitwa. Tuko sawa eh?
Ndio.
Mwalimu wangu, tuende vizuri. Na ukiwa Mkristo, je, unakuwa mrithi sawa na nani? Wagalatia 3:29.
Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 29.
Nipe habari.
Inasema hivi. Hapa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa warithi,
basi mmekuwa warithi, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
mmekuwa uzao wa Ibrahimu, na warithi sawasawa na ile ahadi.
Na warithi sawasawa na ile ahadi. Ukiwa Mkristo unarithi ahadi za baba yetu Ibrahimu.
Amin.
Na ni jina zuri la kumtukuza Mungu. Kwa hiyo Kristo ni dini, wafuasi wake wa Kristo. Sasa mwalimu wangu, naenda sasa kwenye hoja.
Naam. Ndio.
Kama Kristo ni dini, tumeona kwa mujibu wa maandiko. Je, ni ya Mungu? Nichukulie Wakorintho wa kwanza 3:23.
Wakorintho wa kwanza 23, Biblia inasema,
3:23. Nipe habari. Tunataka tujue kama Kristo ni dini. Je, ni ya Mungu? Nipe habari.
Nanyi ni wa Kristo,
Ninyi ni wa Kristo,
na Kristo ni wa Mungu.
Na Kristo huyo ni wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo Kristo ni dini, na ni wa Kwa hiyo ni dini ya Imekaa hivyo.
Ni dini Mungu. Mungu. Amina.
Sasa tumepata dini ya Mungu ni wa Kristo, ni ile wanayefuata wa Kristo na walikuweko. Nataka sasa tuangalie, je, manabii wote walikuwa wa Kristo? Petro wa kwanza 1:10.
Petro wa kwanza 1:10, mwalimu wangu.
1:10.
Biblia na Biblia pekee imeandikwa hivi.
Hiyo inaitwa sola scriptura.
Naam. Katika habari ya wokovu huo,
Katika habari ya wokovu huo, manabii kuanzia Adamu, Musa, Ibrahimu, Daudi na wengine manabii
manabii walitafuta tafuta,
walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
walitabiri Ndio, endelea.
11. Wakatafuta wakati upi,
Wakatafuta hao manabii wakatafuta ni wakati upi, ni wakati wa namna gani
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo,
ulioonywa na Roho wa Kristo
aliyekuwa ndani yao.
Kumbe manabii ndani yao walikuwa na Roho wa kwa hiyo ni wa
Kristo, Wa Kristo.
Imekaa hivyo.
Amina.
Manabii walikuwa na Roho wa Kristo. Swali, anayekuwa hana Roho wa Kristo, je, atakuwa Mkristo? 8:9 Warumi. Nipe habari.
Warumi sura ya 8 mstari wa 9, Biblia imeandika,
Ukikosa Roho
Mtakatifu, wewe sio wa Kristo, wewe sio Mkristo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
Bali mnaifuata Roho kweli.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo
Huyo akatafuta dini nyingine, na itakuwa ile dini ya kupeleka wapi? Kwenye choo, kwenye jikoni kule kwenda kuungua, sio kupika. Mwalimu wangu, twende vizuri.
Naam.
Tunaona ndani ya Biblia manabii wote walikuwa Wakristo. Sasa funika Biblia hiyo, utasoma siku nyingine. Fungua Qur'ani. Nichukulie Qur'ani kabisa, nichukulie baruani. Nianze na baruani. Baruani ana maneno mazuri. Atuambie kwanza, tunaona manabii wote walikuwa Wakristo. Swali, wewe Qur'ani unasemaje?
Naam. Ngapi?
Kwanza Qur'ani inatuambia dini ya kweli na ya haki alikuja nayo Nabii Adamu.
Ndio.
Mwalimu wangu, 2:213 Qur'ani.
Naam. Naam.
Ipe habari Sura Al-Baqara. Sawa, chukua Farisi.
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ya haki Kumbe watu wote walikuwa wa dini moja aliyokuja nayo Nabii Adamu. Tena hiyo dini ni ya haki. Hapo amesema ukweli. Yaani katika maneno ya Qur'ani hapo amesema ukweli.
Amin.
Kwa hiyo kazi yetu tutafute dini ya Adamu, alikuwa ni ya dini gani? Mwalimu wangu sasa chukua baruani 16:125 nipigie mchuzi wake.
Na jadiliana watu wa dini zilizotangulia.
Mtume Muhammad anaambiwa jadiliana na watu wa dini zilizokutangulia.
Katika watu watu wa Biblia,
Katika watu Katika watu wa Biblia. Ehe.
Yaani Wakristo.
Yaani Wakristo. Kumbe watu wa dini zilizomtangulia Muhammad wanaitwa watu wa Biblia na ni Wakristo.
Amin.
Hao walimtangulia Muhammad. Mwalimu wangu, nichukulie Farisi 2:62 Qur'ani, tuulize, je, ni kweli Wakristo walitangulia?
Naam.
Maana dini ya haki alikuja nayo Nabii Adamu. Sasa hiyo tukishajua akina nani walitangulia huko, ndio watakuwa na dini ya Adamu.
2:62.
2:62 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Katika walioamini,
Katika walioamini,
mitume wa zamani huko, Wa zamani huko,
ati mitume wa lini? Mitume wa zamani huko,
na Mayahudi
wa kwanza ni Mayahudi
na Wakristo.
Na Wakristo. Kwa hiyo mitume na manabii lazima tukatafute kwenye hizi dini mbili za zamani, tukatafute Wayahudi na watu gani?
Wakristo.
Wakristo. Hiyo Qur'ani imekubali. Swali, je, ni kweli Waislamu walikuja nyuma? 63:2 Qur'ani.
Na amemleta
Kumbe Mwenyezi Mungu amemleta
kwa wengine miongoni mwao,
amemleta kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao,
nao ndio sisi
nao ndio sisi ati
Waislamu tuliokuja nyuma.
Nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Kwa hiyo Waislamu walikuja nyuma, Mayahudi na Wakristo ni dini zilizotangulia.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu alileta dini ya haki, akaja nayo Nabii
Adam.
Tutaelewa ni watu gani? Mwalimu wangu, tumeona mtume anasema sisi tulikuja nyuma, akatai.
Naam.
Ni je, ni kweli? 12:19 Qur'ani.
Tafsiri ya nani?
Sheikh Al-Farisi.
12 12:19.
19.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nipe habari.
Qur'ani inasema ukafika msafara,
Ukafika msafara
karibu na pale kisimani.
Qur'ani inazungumzia tukio la Nabii Yusufu kuuzwa Misri.
Wakamtuma mteka maji wao,
Wakamtuma mteka maji, tembea.
Naye akamtumbukiza ndoo yake,
Akatumbukiza ndoo yake kwenye kisima.
Upanda ndoo ile akamwona mtoto.
Ndio.
Alisema, furaha njema, huyu hapa kijana mwanamume. Nao yeye na wenzio walikuwa kisimani hapo.
Sawa.
Wakamficha kwa wale wasafiri wenzao.
Ndio, kila 20.
20. Na wakamuuza kwa thamani pungufu.
Kumbe Yusufu akauzwa kwa thamani
pungufu.
Nipigie mchuzi wake tuunywe.
Mchuzi wake.
19 na 20 hapo.
Unaona kuuzana.
Sasa imesema Qur'ani. Unaona
Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja kwa dini ya Kiislamu.
Unaenda haraka mwalimu wangu. Kuuzana kulikuwepo zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Alikuja nayo nani?
Alikuja nayo Nabii Muhammad.
Weka kitu. Kumbe dini ya Kiislamu aliyekuja nayo ni Nabii Muhammad. Na kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Na najua hapa ninazunguka na misikiti, wananisikia. Sikiliza, kabla ya kuja Nabii Muhammad hakuwahi kuwa na dini inaitwa Uislamu duniani. Futa kwa ajili yako.
Amin.
Maana huyo ndiye aliyekuja na dini ya Kiislamu. Tutajua mpaka na Waislamu wa kwanza. Usituambie Adamu, huo ni uongo. Usituambie Nabii Musa, huo ni uongo. Usituambie Nabii Nuhu eti alikuwa Muislamu, huo ni uongo. Tutaangalia Waislamu wa kwanza watatuambia ni akina nani. Mwalimu wangu, Tutembee tupite kupita mpaka tujue.
Naam.
Tunaona miaka 4000 na ni kweli Yusufu kipindi cha wana wa Israeli na kipindi cha Yusufu anauzwa Misri ni miaka 4000 ilipita, ndipo Muhammad akaja. Maana kutokea huko ni miaka 4000 mpaka kuja kuzaliwa kwa Nabii Isa. Miaka 4000 ilikuwa imepita. Wale hapa anasema ukweli, shehe, watu mkubalie mawazo yake. Na akasema alikuja nayo Nabii Swali, je, nani alikuwa Muislamu wa kwanza kusilimu?
Muhammad.
6:14 Qur'an.
Qur'ani 6:14.
Nipe habari.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nipe habari mwalimu wangu.
Katika sura ya 6, sura ya meza. Aya 14.
Inaitwa Sema Muhammad.
Qur'an inasema, sema. Je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye Muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi,
Je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye Muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha hata huwa halishwi. Sema Muhammad, Sema, Mwenyezi Mungu anamwambia sema Muhammad kwa mujibu wa maneno ya Qur'an.
sema. Hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza,
hakika wewe niwe wa kwanza
katika wenye kusilimu.
Na Muislamu anayemsikia hapa, hii ni aya. Muhammad ameamrishwa awe wa kwanza kusilimu. Kama awe wa kwanza kusilimu, Adamu anatuambia alikuwa Muislamu wapi? Kwamba Muhammad aliishi kabla ya Adamu?
Hapo sasa.
Sio uongo.
Kweli kabisa.
Yaani Muhammad awe wa kwanza kusilimu. Mwalimu wangu, hayo ni maandiko. Muislamu wa kwanza ni Mtume Muhammad. Swali, alisilimisha nani baada ya hapo? Chukua maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18. Piga hapo Waislamu wa kwanza ni akina nani?
Inasema bali Waislamu wa mwanzo kabisa,
Waislamu wa awali kabisa,
nao ni hawa. Waislamu wa kwanza kabisa.
Soma mwalimu.
Hadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake.
Huyo ni Bibi Hadija binti Khuwailid. Yeye alisilimu pamoja na watoto wake. Huyo ni Muislamu wa pili. Maana Muhammad, kwanza nisikilize.
Hakuna mtu duniani aliyewahi kusilimisha Muhammad, hayupo.
Naam.
Hakuna mtu duniani aliyewahi kumsilimisha Mtume Muhammad, hakuna, utapata. Kama yupo lipatikane leo. Hakuna aliyemsilimisha, ila yeye ndiye aliyeanza kuwasilimisha. Na kama nisikilize, nauliza tena swali jingine, kama Muhammad yeye hakusilimishwa, alitoa shahada gani kusilimu yeye? Maana ili msilimu lazima utoe maswali shahada, ashhadu Allah Muhammad Rasulullah, ashhadu Allah Muhammad Rasulullah, yaani nishuhudie, ninashuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja na mtume ni Muhammad wake, ndipo unakuwa Muislamu. Sasa Adamu kama alikuwa Muislamu alitoa shahada gani? Wewe unaweza kutoa shahada ya mtu ambaye hajazaliwa?
Mwalimu, huo ni msiba mkubwa.
Yaani inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Yaani vitu vya kuchekesha kweli, yaani ni vitu vya kuchekesha. Sasa mwalimu wangu, nisomee Waislamu wa kwanza hapo.
Waislamu wa kwanza wa awali kabisa.
Sijui ndio huyu ndio anasoma soma vizuri. Mwalimu wangu, nipe habari.
Inasema wa pili ni Saidina Ali bin Abi Talib.
Saidina Ali, mwalimu wangu umevuka. Unataka usome hapo kwa Hadija, kuna mambo hapo yalitokea. Nisomee.
Oh, kwa Hadija.
Wa kwanza, ehe.
Kwanza aliwazaa watoto wawili.
Hadija alizaa watoto wawili. Ehe.
Kwa mume mwingine.
Kwa mume mwingine.
Kabla ya mtume.
Kabla ya mtume kumuoa. Ehe.
Na mtume alipata watoto
Na mtume alipata watoto
wawili kwake Bi Hadija.
wawili Kwake Bibi Hadija. Ehe.
Wale aliowazaa na mtume,
Wale aliowazaa na mtume,
baadhi yao walikuwa wadogo bado
walikuwa bado wadogo,
hawajui ukafiri wala Uislamu.
Hawa watoto walikuwa hawajui ukafiri wala Uislamu. Ehe.
Lakini alivyosilimu mama yao,
Aliposilimu huyu mama yao Hadija,
ndio kama wamesilimu na wao,
lakini hao watoto wakawa kama wamesilimu na wao. Ehe.
Kwani wataondokea juu ya Uislamu tu,
kwa sababu watadondokea katika Uislamu tu. Nipe habari.
Mtume aliamrishwa,
Mtume Muhammad aliamrishwa
kufundisha dini siku ya Jumatatu,
kufundisha dini siku ya Jumatatu.
Na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo.
Na bibi huyu Ni siku hiyo hiyo Hadija alisilimu. Ehe.
Akafanya ibada na mtume,
Akafanya ibada na Mtume Muhammad
usiku ule ule, kabla ya mtu yeyote ulimwenguni,
usiku ule ule, kabla ya mtu yoyote ulimwenguni.
Naam.
Sio duniani, ongeza mpaka na sayari zingine, ulimwenguni kote aliyesilimu akafanya swala na mtume ni Hadija, kabla ya mtu mwingine wote duniani.
Naam, naam.
Alafu nasikia Musa alikuwa Muislamu. Hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo lala uache upi uamke.
Wa pili naye
Wa pili ni habari.
Anaitwa Saidina Ali bin Abi Talib.
Saidina Ali ni habari.
Saidina Ali bin Abi Talib bin Abu Muttalib Alikuwa akilelewa na mtume.
Ni habari. Huyu Saidina Ali wa maandishi wa aya za Qur'ani alikuwa analelewa na mtume.
Alipomwona mtume na bibi Hadija usiku ule,
Alipomwona mtume na Hadija usiku ule
wanafanya mapya,
wanafanya mapya, yaani hata yeye mwenyewe yanamshangaza, ni vitu vipya. Ni habari.
Aliwauliza, hii ni ibada gani?
Aliwauliza, Saidina inamchanganya, hajawahi kuona ibada ya namna hii. Anauliza, hii nayo ni ibada gani?
Hii ni ibada gani?
Hii nayo ni ibada gani?
Mtume alifahamisha,
Mtume alimfahamisha
na akataka awe pamoja nao,
na akataka Saidina naye asilimu, lakini
lakini yeye alikataa.
Lakini Saidina alikataa. Ehe, Saidina Ali alikataa. Ni habari.
Kwanza akasema, mpaka niende nikamshauri baba yangu,
Kwanza akasema, mpaka niende kwa baba yangu nishauriane naye, aniambie nisilimu au nikatae. Ehe, Mtume Muhammad
Mtume akamkataza,
akamkataza. Ehe,
Kuitoa siri ile nje.
Akamkataza kutoa siri ile nje. Ehe.
Mara asubuhi ya usiku ule ule,
Na asubuhi ya usiku huo
kijana huyo
Saidina Ali
akaja kwa Mtume,
akaja kwa Mtume, ehe,
akampa habari kuwa yeye yu pamoja nao,
akampa habari akampa habari kwamba mimi sasa nimekubali kusilimu. Ehe.
Akawa ndiye Islamu wa pili duniani.
Akawa ndiye Muislamu wa pili duniani.
Duniani.
Alafu utasikia Adamu, Muislamu wa pili Saidina, utasikia Musa, utasikia Nuhu, utasikia Daudi. Yaani ni sikiliza vizuri mwalimu wangu. Twende, tunaona Muislamu wa kwanza na wa pili na watatu, Muhammad, Hadija, Saidina. Soma watatu.
Watatu ni Bwana Zaidi bin Harisi al-Yaqabi.
Ehe, wanne.
Wanne ni Saidina Abubakari Sadiq.
Sawa, watano.
Watano ni Saidina Usman bin Affan.
Sasa sikiliza, Mtume ndiye aliyekuja na dini ya Kiislamu na akaamrishwa awe wa kwanza kusilimu.
Naam.
Sasa mwalimu wangu, alipokuja akaanza kupigia debe, akapigia debe akisemaje?
Naam. Ndio.
3:19 Qur'ani.
Aya Al-Fasi.
Eh.
Inasema 3:19.
Nisome.
3:19.
3:19 inasema
Inasemaje?
Inasema
Soma mwalimu wangu 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki
Bila shaka dini ya haki ni nini?
mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Unaona? Bila shaka dini ya Mwenyezi Mungu ni ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Yaani kama angekuwa Mwenyezi Mungu akasema inna dini ali indi ali Uislamu, yaani dini mbele yangu ni Uislamu. Lakini kuna mtu anamkatizia hii ya kwako, chukua. 10:104 Qur'ani.
Al-Fasih.
Al-Fasih ni habari.
Inasema 4
10:104.
Sura 104.
Hapa tunaambiwa dini mbele ya Mwenyezi Mungu na ni ya haki ni Uislamu. 10:104 nayo.
Sema enyi watu, ikiwa ninyi mnao shaka katika dini yangu
Sema Muhammad, nyie watu, Ali, dini ya nani?
Yangu.
Muhammad naye anasema ni ya kwake. Huku tena tuambiwa ni ya Mungu. Chaguo lipi sasa? Mwalimu wangu, tuende kwenye hadithi tuone, chukua halali na haramu.
Naam.
Nisomee kurasa wa 223, nisomee hapo tuone dini zilizotangulia zinajulikana, halali na haramu, kurasa wa 223, nisomee.
Inasema mahali kama ilivyosemwa na kitabu cha halali na haramu katika Islamu. Inasema Muislamu anaamini kuwa
Nasemaje? Muislamu lazima aamini kuwa
asili ya Uyahudi na Ukristo
asili ya Uyahudi na Ukristo
ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
Ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
Amin.
Hiki ni kitabu cha Kiislamu. Au utakuta huyo huyo mwenye hicho kitabu anakuja anauliza watu Ukristo ni dini. Sasa hiki kitabu mwalimu aliandika alikosea? Mwalimu wangu, nichukulie mkweli mwaminifu.
Naam. Ndio.
Juzuu ya 3 na ya 4.
Naam.
Ukurasa wa 17 hadithi ya 740 nisomee.
Ukurasa wa 17 mkweli mwaminifu juzuu ya 3 na 4. Inasema, Kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Anasemaje? Kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Warumi
Warumi ni watu wa Itali.
Waroma, Warumi ni watu wa Itali
ambao ufalme wao ulikuwa na nguvu sana hapo zamani,
ambapo ufalme wao ulikuwa na nguvu sana hapo zamani, hao Warumi
wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu.
Wakati wa ujahilia, lakini anasema kabla ya Kumbe hadi Waroma wametangulia Uislamu.
Uislamu. Uislamu.
Ngoja nikupe kidogo. Mtume Muhammad alizaliwa mwaka wa 570 ndipo akazaliwa. Kuzaliwa kwake mwaka wa 570 akaishi miaka 40. Kuanzia mwaka wa 570 Mpaka mwaka wa 610 Mtume Muhammad akiwa kwenye pango la Jabal Hira akatokewa na mtu. Alipotokea yule mtu akampiga mbavu, akamwambia ikra, akampiga mbavu mara ya kwanza. Mtume Muhammad akasema sijui kusoma. Akamsogelea akapiga mara ya pili, ikra bismi rabbiki, akasema mimi sijui kusoma. Mwaka wa 610, yaani Yesu alishapaa mbinguni mwaka wa 31, mwaka wa 40, mwaka wa 50, 60, 70, 100, 200, 300, 400, 500, 570 ndo anazaliwa. 570 ndo anazaliwa. Wakati anazaliwa mwaka wa 610 anapokea utume kwa mujibu wa vitabu vyao. Anapokea utume mwaka wa 610, ndio aliyekuja na Uislamu. Tunaambiwa Adamu leo alikuwa Muislamu. Sijui Adamu naye aliishi mwaka wa 610.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani ni kitu ambacho hakipo. Yaani hata historia haiwezi kuprove hivi vitu.
Kweli kabisa.
Haiwezi. Lakini ni kwamba Waroma nao walitangulia. Hata kanisa la Roma unajua lilianza mwaka wa 321.
Ndio.
Na upapa ukaanza mwaka wa 470. Ulitangulia, bado yuko sahihi tu kwenye mawazo ambayo ameandika hapo. Yuko sahihi tu. Kanisa la Roma lilitangulia. Ukaja Uislamu. Na aliyeleta Uislamu ni kanisa hilo hilo la Katoliki. Mwalimu wangu, chukua ukurasa wa 16 wa maisha ya Mtume Muhammad.
Ukurasa wa 16.
Maana Waraka bin Naufal ndiye aliyetuma mtume akamwambia wewe jibashirie kuwa mtume.
Naam.
Hata si Mungu. Waraka bin Naufal alikuwa ni padri wa kanisa Katoliki. Wakati alipotoka kule pangoni, Mtume Muhammad alikuwa anatetemeka, anawezeka. Akafika nyumbani, Bibi Khadija akamfunika nguo. Ni aya ikaja, nguo sura ya aliyojifunika manguo imo ndani ya Qur'an. Baadaye akakimbia kwa bwana Waraka bin Naufal, alikuwa padri, baadaye akaacha upadri, akawa mganga wa kienyeji. Baadaye akamwambia nenda akamwambie mtume aje. Akaenda akamwambia mwambie jibashirie awe mtume.
Bali Alikuwa amefukuzwa, aliachishwa kazi, alikuwa padri akaachishwa, Naam.
Ehe. Alikuwa ameachishwa kazi. Akawa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Huyo ndo anasema jibashirie kuwa
wewe ni nabii.
478 79 Qur'an. Nisomee kwanza hiyo hapo twende huko.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa haya nayo ikashuka ndani ya Qur'an inasema wema uliokufikia Mtume Muhammad, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Ila ubaya uliokufikia unatoka kwenye nafsi yako.
Mwenyewe umefanya mambo haya,
Mwenyewe umefanya mambo haya Mtume,
umefanya mambo hata yamekufika hayo,
yamefanya mambo haya yamekufika hayo.
Nasi tukakupeleka kwa watu kuwa mtume.
Mwalimu wangu soma vizuri, hatuna tuka.
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Hapo kuna watu wanasema na sisi, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi. Watu wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Hata hapo tunahubiri, si Mwenyezi Mungu ni shahidi?
Kweli kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Basi ndugu zanguni, dini ya mtume na manabii ni wale wanaoitwa Wakristo. Hapo ndipo walikuwa watu.
Amina.
Walikuwa na roho wa Kristo, lakini yule asiyekuwa na roho wa Kristo, huyo si wake, huyo sio Mkristo. Kwa hiyo manabii wote walikuwa Wakristo.
Kabisa kabisa.
Nabii wa kwanza Muislamu Muhammad, na wengine wakafuata.
Ndio.
Hiyo ndio iko hivyo. Sasa nitapenda kuishia hapa leo, na Mwenyezi Mungu awabariki. Fuata njia ya mitume na manabii. Walimu wangu, Tumalizie na Yeremia 6:16.
Naam. Yeremia 6:16.
Biblia Unaweza Mwalimu wangu, Wewe unayesikia ujumbe huu unashauri kuna Wito, unatakiwa ufanye hiki kitu, usikatae.
inasema katika njia kuu. Naam.
Nisomee hapo.
Simameni katika njia kuu,
Simameni katika njia kuu, mkaone, tena mwende mkaulize
mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani,
habari ya mapito ya zamani.
Iwapi njia iliyo njema?
Sasa kwenye njia weka dini hii,
Iwapi dini iliyo njema?
Iwapi dini iliyo njema?
Mkaende katika dini hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Mkaende katika dini hiyo, nanyi Asante. Ukiipata hiyo dini njia, utajipatia raha katika nafsi yako. 14:6 Yohana.
14:6 Yohana. Akamwambia, mimi ndimi njia,
Akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi dini, kweli Na uzima.
mimi ndimi dini, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya mimi.
Ukitaka kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pita kwa dini ya Kristo.
Amina.
Ukikataa, Mungu iko 19:71 Qur'an.
Tafsiri
19:71.
19:71 Alfasiri.
Pita katika njia ya Kristo, maana uking'ang'ania itakupa shida, itakuletea shida. Nipe habari.
19:71. Wala hakuna yeyote katika ninyi
Qur'ani inasema hakuna yeyote
katika ninyi
ukifuata hii dini, hakuna yeyote katika ninyi ila
katika ninyi ila ni mwenye kuifikiria Jehanamu.
Nini? Jehanamu inakutoa. Nenda kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Wa billahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa hafu minkum jazakallahu alaikum. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, na awe pamoja nanyi.
Amen. Amen. Amen.
Basi tutapata dua kwa ajili ya kuhitimisha. Baba Mungu wetu wa mbinguni, umedhihirisha kweli yako kwamba iko dini, iko njia ambayo ni yake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni njia ya wale wanaoitwa Wakristo ndiyo inayofikisha watu katika uzima wa milele. Lakini pia umetuonyesha iko njia au dini ambayo ndani ya akili za watu inaonekana kuwa ni njema sana, lakini ni njia ya mauti. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuomba ukatusaidie kufuata njia yako, tukafuate njia yake Yesu Kristo, maana bila hiyo hatutaweza kufika katika uzima wa milele. Tusaidie kila mmoja, mimi na msikilizaji aliyeko majumbani, dukani na sehemu yoyote, akaweze kutafakari ukweli huu. Kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen. Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hakika tumejifunza mengi sana na mazuri sana.
Hakika nimebarikiwa binafsi kwa masomo haya ambayo yameendeshwa, ambayo ni masomo ya uhusiano uliopo kati ya Wakristo pamoja na Waislamu. Lakini pia katika vipindi hivi tumevitumia vitabu vyote viwili vitakatifu vya Mwenyezi Mungu
ili kujua mitume na manabii dini yao ilikuwa ni ipi, ambayo dini tumeambiwa ni njia, na tumeona kabisa njia iliyo sahihi imeonyeshwa kuanzia kwenye Qur'an na pia kwenye Biblia. Tukaambiwa kabisa kwamba dini iliyo sahihi ni Kristo na Wakristo ndio wanaofuata dini hiyo.
Anakuja upesi Yesu Bwana wetu. Tuimbe. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena, Amina na uje Bwana. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.